Leo tumekuja hapa kwa maana moja kubwa sana ya kuwaunga mkono wajasiriamali katika nyanja zote za nchi tano za nchi sita za Afrika Mashariki. Na lengo kuu hasa la ujasiriamali ni suala ambalo limebuniwa katika Afrika Mashariki na ni muda mrefu sana. Mimi nakumbuka tangu 2007 masuala ya ujasiriamali ambayo yanazunguka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ndani ya Afrika Mashariki yanafanyika. Hiki ni kitendo ambacho kinazungumzwa ndani ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 84, ibara ya 70 mpaka 69 mpaka 70 inazungumza jinsi namna gani tunaweza kusawisha ujasiriamali, jinsi tunavyosawisha kwa vijana au wazee katika kufanya ujasiriamali na kuendeleza biashara ndogo ndogo ili wapate ajira. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana, ni jambo kubwa sana ambalo tumelifanya hapa na tunashukuru sana. Tumeshukuru kwa sababu wajasiriamali wamejitokeza kwa wingi sana. Wamejitokeza. Tena uzuri iliyopo kwamba ni Tanzania bara wamekuja, Zanzibar wapo, lakini wengine wametoka mpaka nchi zingine, kutoka nchi za jirani za Afrika Mashariki, mpaka Komoro tumewaona. Kwa hivyo hili ni jambo la kufurahisha sana. Lakini kubwa zaidi mimi nilipenda zaidi kwamba mwakani haya maonyesho yana kitu muhimu kimoja. Kwanza, mahusiano baina ya wafanyabiashara na wafanyabiashara. Lakini pili, wanasoma teknolojia inayotumika kwa nchi moja au nchi nyingine. Hichi ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo kunakuwa na ubunifu wa kurasmishana au kuelimishana, wewe unafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Lakini la tatu, mahusiano baina ya nchi na nchi katika mbinu sio za ujasiriamali tu peke yake, lakini mbinu za ajira binafsi au ajira zisizo rasmi. Haya mambo yanafanyika nje. Mimi nakumbuka wakati nipo naibu waziri katika Wizara ya Afrika Mashariki, nilikwenda pale Kenya, nikakuta watu wengi sana wamejiajiri katika ajira ambazo sio za rasmi, lakini wajiongezea kipato wao wenyewe. Mtu mnyonge, lakini unamuona anajia. Na vile vile kitu kama hichi kikifanyika hapa Zanzibar, na leo umeona mimi siri kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameleta, amesema kwamba mwakani waje. Unajua mtu mzima anapokuambia hivyo ujue anakusomesha kitu. Zanzibar tuna ukosefu wa ajira kwa vijana wengi sana. Na hapa leo amesema kwa mwaka serikali inaweza kuajira watu 2500. Lakini sasa hii ni mbinu zaidi ya kuwafanya kwamba vijana waje na wao wajifundishe namna gani wanaweza kujiajiri katika ajira zao binafsi. Kwa sababu tunaanza na ajira binafsi ambazo sio rasmi, lakini baadaye zinakuja ajira binafsi ambazo ni rasmi. Na hizi ni jambo dogo tu. Tazama sasa hivi vijana bodaboda wanavyojianzisha kazi. Tazama sasa hivi wamachinga wanavyojianzisha kazi. Kwa hivyo ni miongoni mwa mwendelezo wa masuala hayo hayo tu. Na kwa serikali tayari imeshatengeneza miundombinu ya kiserikali na miundombinu ya kibabaraza ya vijana ili kuweza kushajihisha ujio au uthubutu wa vijana, hata wazee, wanawake na vijana, kwa kusema ndio unakuwa wanapewa kipaumbele, lakini uthubutu wa wao kuweza kuwa na wajasiriamali katika masuala ya viwanda, katika masuala ya biashara, lakini katika masuala mengine ya utoaji huduma vile vile. Kwa hivyo mimi nafikiri hili jambo ni kubwa sana. Wito ambao wa Mheshimiwa Rais naopendelea zaidi kwamba mwakani waje, alafu vijana wetu waje kujifunza namna gani kunakuwa na uthubutu wa mtu kujiajiri mwenyewe.